Session yetu ya siku ya leo. Mbele yako hapa ni BF Suma Marketing Plan. Huu ni mpango kazi wa masoko wa kampuni ya BF Suma, na tutaenda kuona katika presentation hii fupi. Kwanza kabisa ningependa tuweze kuanza kwa mantra fupi, ambapo hii ni sala ndogo tu ambayo tutaenda kuanza nayo ili tuweze kuanza session yetu ya siku ya leo. Utasema mimi ni mshindi, mimi ninaweza, mimi sitokata tamaa. Mwenyezi Mungu nakuomba nisaidie. Amen, amen, amen. Tutaenda kuanza session rasmi. Kwa wewe ambaye umefanikiwa kujoin, unaweza ukaweka simu yako silent ili tuweze kujifunza vizuri na kwa makini vizuri kabisa. Sawa. Ni brighter life and better future. Karibu sana Betha hapo. Ni brighter life and better future. Mwangaza wa leo na maisha ya kesho. Je, maisha yako na mwangaza wako wa leo upoje katika siku hii ya leo? Je, wewe pia una brighter life? Una better future? Mafanikio kwako yana maana gani? Je, pengine kwako mafanikio ni kununua gari jipya, au ni kuwa na nguo mpya, au ni kuwa na nyumba nzuri, au kuwa na sehemu nzuri ya kuishi? Je, wewe kwa upande wako mafanikio yana maana gani? Ungependa siku moja uendeshe gari la aina gani? Na siku moja je, ungependa uwe na nyumba ya kuishi aina gani? Je, ungetamani kuwa na nyumba kubwa kama kasri, au ungetamani kuwa na nyumba ambao wakati mwingine inaweza ikawa ni sehemu ya kukufanya wewe kama unakaa kwenye sauna? Pengine unatamani siku moja kuweza kushinda safari, unatamani kuwa na kwenda sehemu fulani au nchi fulani. Ni nchi gani ambayo unatamani siku moja kuweza kufika? Je, kati ya vyote hivyo, kuwa na gari zuri, kuwa na nyumba nzuri, kwenda nchi ya ndoto zako, je, upo tayari kulipa gharama? Tutaenda kuona hapa mtu ambaye anatumia nguvu nyingi na mtu ambaye anatumia akili nyingi. Nini matokeo yake? Nguvu nyingi bila akili, no plan for retirement. Huyu ni Pablo na Bruno, ambao hawa walikuwa ni marafiki, lakini Pablo yeye alikuwa akipenda kutumia nguvu nyingi sana, lakini Bruno hakutaka kutumia nguvu nyingi sana, ila yeye alitamani kutumia akili nyingi sana katika upande wa kuifanya kazi yake na kuingiza pesa nyingi akiwa amerelax. Hapa kama tunavyoona, Pablo anatumia nguvu kubwa sana kubeba ndoo zake, kuzitoa mlimani, kutoa maji ili kuleta kijijini. Lakini Bruno akampatia siku moja wazo, kwa nini Pablo tusifanye hivi? Tujenge mfumo ambao utaweza kutufanya sisi tuweze kuingiza hela nyingi sana na tuweze kutumia muda mchache sana kupata hela nyingi ili tuweze kupata matokeo na kupata mafanikio makubwa. Lakini Pablo yeye hakutaka kuliona hilo kwa sababu alikuwa na misuli. Akaona ni vyema aendelee kuumiza nguvu zake na kutumia mwili wake kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Ila Bruno akakaa akatuliza akili. Akasema ngoja niweke plani ambayo hii itanifanya mimi niweze kuwa tajiri maisha yangu yote. Kama tunavyoona hapo, akaamua kutengeneza daraja ambalo hili linatoa maji kutoka mlimani mpaka katika kijiji chake, ambapo anatumia muda mchache sana kuiweka flow ya maji mpaka kuweza kufikia kijiji chake. Nini matokeo yake? Akili na mpango kazi, retirement plan. Aliweza kuweka mpango kazi ambao ungeweza kumfanya yeye kuweza kuwa bilionea, kuweza kuwa tajiri mkubwa sana, kwa kuandaa mfumo madhubuti ambao utamfanya yeye kuweza kujitengenezea kipato. Nini matokeo yake? Alikuwa akirelax na maji akiwa anaenda kijijini na akiingiza pesa akiwa ametulia. Lakini tukija kwa mjomba Pablo hapa, yeye anatumia nguvu nyingi sana, anatoa ndoo zake za maji mbili huko mlimani kwa ajili ya kufikisha kijijini ili alipwe. Nini maana yake? Kwa sasa hivi jitahidi sana kuumiza akili yako kuingiza pesa, ila sio kutumia nguvu kuingiza pesa, ili wakati utapofika uweze kuwa na mfumo ambao utakufanya wewe Kuwa unakuingizia kipato hata kama haukuhitaji kuwa eneo lako la kazi. Ndio mfumo huu ambao tunauona hapa sasa. Maisha ya leo, maisha ya kesho. Kwa sasa hivi na dunia sasa ilipofika, watu wengi sana wanazeeka wakiwa na miaka 25, wanakufa wakiwa na miaka 65. Sasa je, maisha yako ya leo umeandaaje ili maisha yako ya kesho yawe mazuri? Au unauandaaje uzee wako wa baadaye? Au pengine ndo unaandaa kuwa mzee ambaye atakuwa na changamoto katika mfumo wake wa maisha kwa ajili ya kupata msaada? Hilo unapaswa kuweza kulitambua. Ni jambo la muda na ni wakati unakuja. Umejipangaje? Sasa hapa tutaenda kuzijua aina kuu tatu za biashara. Aina ya kwanza ni traditional business, ambapo hii ni biashara ya kawaida kabisa, ni mfumo wa duka. Unafungua frame yako, unasubiri wateja ili uweze kuingiza kipato. Lakini mfumo wa pili ni franchise business. Hii ni biashara ambayo unanunua mfumo au unamiliki mfumo na unauendeleza. Unakuta tayari mfumo upo, wewe unachofanya ni kuendeleza. Kwa mfano, unanunua namba ya uwakala wa Tigo. Tayari mfumo wa Tigo upo. Wewe unachofanya ni nini? Kuchukua ule mfumo na kuuendeleza. Hiyo ndio maana halisi ya franchise business. Lakini namba tatu ni network marketing business. Hii sasa ni biashara ambayo inahusisha watu, ni biashara ambayo inajenga mtandao na una uwezo wa kuifanya bila kuwa na eneo lako la duka au ofisi, na una uwezo wa kuifanya mahala kokote duniani. Kwa nini biashara nyingi zinakufa? Biashara za kawaida na hizi franchise business zinakufa ni kwa sababu ya kwanza, uhuru wa kufanya upo eneo moja, lazima uwe na bidhaa. Kama tunavyojua, usipokuwa na bidhaa katika duka lako hutoweza kuwa na mauzo. Lakini ukija katika mfumo huu wa network marketing ni kwamba haikuhitaji uweze kuwepo katika eneo lako moja kwa moja la kazi. Haikuhitaji uweze kuwa na bidhaa mkononi, ila una uwezo wa kuifanya mfano wa wireless. Unaweza kuifanya biashara hii ukiwa sehemu nyingine, bidhaa zikiwa sehemu nyingine, lakini mtu akazipata na ukafanya biashara yako vizuri. Namba mbili, uwepo wako wa 100%. Lazima kama tunavyojua, utapofungua duka ni lazima uwepo katika biashara yako. Usipokuwa katika biashara yako hakuna pesa utaingiza. Lakini ukija katika mfumo wa network marketing, haikuhitaji wewe uweze kuwepo eneo lako la duka, haikuhitaji kwa 100%, ila tayari kuna watu ambao umeshaweka wanafanya kama wewe unavyoifanya, basi biashara yako inaweza kufanyika vizuri. Lakini jambo namba tatu au sababu namba tatu, kutegemea wewe tu iwe hai, ukiumwa inaumwa. Na huu ni ukweli uliopo. Umefungua duka lako, pengine umepata emergency, umeumwa, hatuombei iwe hivyo. Je, katika mfumo huo wa maisha ambao umeweka bila kuwa na system hii, kuna nafasi yoyote ya kujitengenezea kipato hata ukiwa umeumwa? Maana yake duka lako litafanyaje? Litakufa. Ila mfumo wa network marketing haikuhitaji wewe kuweza kuwa na eneo moja la biashara. Hata kama umeumwa au umepata emergency yoyote, tayari mfumo upo ambao umeshatengenezwa ambao unakufanya wewe uingize pesa kama kawaida. Lakini namba 4 ni nani coachable, nani duplicatable, haifundishiki. Biashara za kawaida zozote, uweze ukafungua duka ukamfundisha mtu au ukammilikisha mtu ili aweze kuifanya biashara yake kama unavyoifanya wewe. Ila ukija katika network marketing, unammilikisha mtu mfumo na anaweza kuifanya biashara hii kama wewe unavyoifanya na ukajiingizia kipato. Namba 5, mapato na gharama za mtaji zaidi ya milioni 5. Kiukweli ni kwamba ili uweze kuwa na biashara, uweze kuwa na duka, uweze kuwa na frame, ni lazima uwe na mtaji mkubwa ambao huu utatoa hela ya kununua bidhaa, hela ya kulipia frame, hela ya serikali, TRA, hela ya kila kitu ambacho kinahitajika katika mfumo wako ili uweze kuendesha biashara hiyo. Lakini ukija katika mfumo huu wa biashara ya network marketing, haikuhitaji wewe kuwa na mtaji mkubwa huo. Mtaji wako mkubwa zaidi ni akili yako na maarifa ulionayo. Namba 6, hazirithishiki, zinakufa ukifa hapo hapo. Duka umefungua, umefariki, hatuombei pengine iwe hivyo. Maana yake ni nini? Biashara yako haitoweza kufanyika kwa sababu kuwapatia watu mfumo namna ya kuifanya biashara kama ulivyokuwa unaifanya wewe. Ila network marketing, hata kama utakufa, tayari kuna mfumo ambao umeujenga ambao utakuruhusu wewe hata kizazi chako na uliowarithisha waweze kufaidi yale mapato ambayo ulikuwa unayapata wewe. Faida ya network marketing business. Faida ya kwanza, inakupatia uhuru wa muda. Kama tunavyojua, ili uweze kuwa na uhuru wa muda, maana yake una uwezo wa kuifanya kazi yako bila kubanwa. Unaweza kufanya katika masaa yako ya ziada na ukajiingizia pesa unayotaka wewe, na hiyo ndio maana halisi ya lifestyle. Lakini namba mbili, inakupatia namna ya kufata mfumo, system. Network marketing ni system tayari ambayo inakuruhusu wewe kuweza kuifanya biashara hii, kwa sababu tayari utakuwa na watu ambao wapo pamoja na wewe wenye lengo moja la kujenga uhuru wa kifedha na uhuru wa muda ili muweze kupata mafanikio. Lakini namba tatu, inasaidia au kusaidia watu wengi kufanikiwa. Kwa mfano mimi na wewe hapa tumekutana online, na kwa sasa hivi nipo na kufundisha hapa, ninakuonesha nimetumia nini. Nimetumia system na nimetumia mfumo wa network marketing ambao unanifanya mimi niweze kuwasaidia watu wengi hata kama sipo eneo hilo, na kuweza kuwafanya nao waweze kuwa na maisha mazuri. Hiyo ni faida za network marketing business. Sasa tutaenda kuona what is a BF Suma au historia kiufupi ya BF Suma. Okay, tunaendelea hapo. Sawa, tunaendelea. Yeah, what is BF Suma? Hii ni company profile ambayo tutaenda kuona na historia kiufupi ya BF Suma. Kirefu cha BF Suma kinasimama kama Brighter Future Superior Unique Manufacturer of America. Historia kiufupi ya BF Suma. Kampuni ya BF Suma ilianzishwa rasmi mwaka 1994 na Chan Chak Yuan na mwaka 2006 kujisajili rasmi ni Marekani na kuinvesti mfumo wake wa biashara Marekani, lakini mwaka 2010 ikaanza official sasa katika bara la Afrika, ambapo mwaka 2010 ilianza rasmi ni Kenya na mwaka 2012 ikaingia rasmi ni Tanzania. Lakini mwaka 2017 ikapata vibali vyake vyote kutoka katika taasisi mbalimbali za afya ikiwa TFDA, TBS, Halal na katika taasisi zinazofahamika hapa duniani. Sasa tutaenda kuona kampuni hii ya BF Suma. Kampuni hii ya BF Suma imejikita zaidi katika upande wa kutatua changamoto za kiafya, ikiwa katika changamoto za magonjwa mbalimbali. Na hapa tutaenda kuona product presentation. Sawa. Tutaenda kuona product presentation. Hizi ni bidhaa maalum ambazo zipo katika kampuni ya BF Suma ambazo zinaenda kuwasaidia watu kutatua changamoto mbalimbali za kiafya. Tutaenda kuona mambo matano yanayoharibu afya kabla ya kuweza kuzijua product hizi za BF Suma. Jambo la kwanza ni matumizi ya mbolea zenye kemikali za mazao, lakini jambo la pili ni ulaji wa lishe usiokidhi madini na vitamin, lakini la tatu ni aina ya kazi kama kukaa kwa muda mrefu na kusimama. Jambo la namba nne ni mfumo mbaya wa maisha ulioathiriwa na msongo, lakini jambo namba tano ni makuzi ya utotoni yaliyoathiriwa na lishe.
Jambo la kwanza, matumizi ya mbolea zenye kemikali. Hapa kuna madhara ya magonjwa ya ngozi kama vitiligo na pumu ya ngozi, lakini kuna madhara ya upande wa tumbo kama ulcers, kansa ya tumbo, lakini kuna madhara ya kikemikali ambazo hizi ni kwa mfano ammonium nitrate, na ambazo ni hatari sana katika afya za mwili, ambazo hizi zinaweza kumfanyia mtu kubadilika katika mfumo wa sumu. Jambo namba mbili, kukosekana kwa ulaji wenye uwiano wa vitamin na madini. Hapa ni kwamba lishe yenye mapungufu ya madini na vitamin ni hatari kwa afya, husababisha kuzeeka kwa seli za mwili na kufubaza kinga ya mwili. Lakini pia inasababisha hatari ya maradhi kama kifua kikuu, asma, sikoseli na hata mvi za mapema. Lakini jambo la tatu, aina ya kazi, kukaa au kusimama sana. Takriban zaidi ya 79% watu wanaofanya kazi za ofisini au dukani wanapitia shida za viungo kama kiuno, pingili za mgongo.